Mungu katika nyakati hizi uone maajabu katika maombi yako. Ask Allah subhanahu wa ta'ala in these moments and times and see miracles and wonders in your prayers. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka niwafundishe jambo la msingi sana katika kuomba. Pengine unaomba na haujibiwi kwa sababu unaomba nje ya muda. Kila kitu jamani kina muda. Hata ibada tunazofanya zina muda wake. Swala ya dhuhuri huwezi ukaisali la asiri, japo Mungu ni yule yule na yupo nyakati zote. Ibada ya hija huwezi ukaifanya nje na ule wakati wake wa hija. Ukifanya nje inahesabika kuwa ni umra, lakini ukifika ule wakati wake ndio muda wake wa kufanya ibada ya hija. Mungu yupo nyakati zote, Kaaba ipo nyakati zote, na Mungu ni yule yule. Nini maana yake? Kwamba kila kitu kina wakati wake. Everything has its timings and moments. Even the ibadats that we do has their fixed times and moments. The salah of Dhuhr, you cannot perform it at the time of Asr, even though Allah is the same and ibadah is the same and Allah is present all the times. But why? Dhuhr time is Dhuhr time and Asr time is Asr time, meaning that everything has its special times and moments. Dua tunazoomba kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaweza ukaomba muda wote, lakini kuna nyakati maalum ambazo nyakati hizo ukimwambia Mwenyezi Mungu, basi dua yako hujibiwa kwa haraka sana. The duas that we do, you can make them any time that you are comfortable with, but there are special time that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said, if you ask Allah in those times and moments, then your dua and prayer will be answered very, very quickly. Muda wa kwanza leo nitafundisha mbili. Ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma baina al-adhan wal iqama. Muda ule muadhin kashamaliza kutoa adhana, kashamaliza kusoma zile dua za baada ya adhana, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati sayyidina Muhammadan al-wasilata wal-fadila wad-darajata al-aliyata, mpaka mwisho. Zile dakika 10 15 zitumie kusema na Mungu wako. Sio lazima usome Suratul Baqara nzima nzima, sio lazima usome Suratu Yasin. Unaweza ukasoma, haikatazwi, lakini sio lazima kama hujui, kama haufahamu. Sema na Mwenyezi Mungu kwa lugha yako unayoijua wewe, yoyote iwe Kimakonde, lugha yoyote, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mja wako nakuja kwako, nimekwama. Popote pale ulipo ulimwenguni, nina shida kadha wa kadha wa kadha, naomba nionyeshe maajabu yako. The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam has taught us ma baina al-adhan wal iqama, in between adhan and iqama, these 10-15 minutes after the muadhin has finished with the adhan, talk to Allah subhanahu wa ta'ala. Tell him your problems. It's a very, very essential and important moment. Nyakati nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ni fi jawfi laili, katikati ya usiku. Tunapozungumzia katikati ya usiku ni kuanzia ile saa 6 ya usiku mpaka dakika chache kabla ya adhana ya salatul fajiri. Na nyakati bora katika hizo nyakati za usiku ni kuanzia saa 9 ya usiku mpaka ule dakika chache kabla ya adhana ya salatu. Nyakati zile, hebu amka, una lako limekukwaza, amka, chukua udhu, swali raka mbili ukiweza, mwambie Mwenyezi Mungu kwa lugha yako hiyo hiyo unayoielewa, ya Rabbi, nimeamka waja wako wengine wakiwa wamelala, ninakuomba, niko wima kwa sababu nina shida, naomba nionyeshe miujiza na maji. Wallahi, kama unafanya haya kwa imani, Mwenyezi Mungu atakupa unalolitaka ndani ya muda mchache. Another moment that the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam has taught us is fi jawfi layli, in the middle of the night. Middle of the night. And the best of those moments in the middle of the night is from 3 o'clock in the morning. You can say it in the morning or in the night. 3 o'clock just to the time of Adhan of Salatul Fajr, few minutes before the Adhan of Salatul Fajr. Best of the best times for you to talk to Allah subhanahu wa ta'ala. You have a problem, very serious issue. Wake up at night at that time.
Talk to Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndizo nyakati ambazo Mtume anasema rehma ya Mwenyezi Mungu inashuka kutoka mbingu ya saba mpaka mbingu ya kwanza. These are the time Rasulullah sallallahu alaihi wasallam says the rehma and mercy of Allah subhanahu wa ta'ala descends from the seventh heaven to the first heavens. And Allah subhanahu wa ta'ala asks, na Mwenyezi Mungu anauliza, hal min taibin mustaghfirin au sailin a'ti lahu alhajati. Allah anauliza, nani yupo macho muda huu anatubia dhambi zake nimsamehe? Nani yupo macho muda huu ana shida zake nimpatie haja? Kwa hiyo tumia nafasi hizi, tumia nyakati hizi kumwomba Mwenyezi Mungu, uone maajabu ya hizo nyakati, uone maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Use these moments, use these times to talk to Allah subhanahu wa ta'ala and tell him your problem and witness, experience the wonders and miracles of Allah azza wa jalla. Wabillahi tawfiq.